Tutakwenda kukata mkono wetu. Huu mkono una vipimo vya urefu ni 23, upana kwa chini upana unatakiwa uwe 9. Kwa hiyo tutakwenda kukunja kitambaa chetu, na kama ni mkono wa marinda, sio kama, yani mkono wa marinda kawaida kitambaa kinatakiwa kiwe kirefu zaidi ya vipimo ulivyovipima. Kwa mfano kama urefu ni 9, basi kitambaa kinatakiwa kianzie 15 na kuendelea kama unataka kuweka marinda mengi. Na kama hichi kitambaa chetu ambacho kina urefu wa 23, basi pia kitambaa kinatakiwa kizidi huo urefu wa 23. Tutakwenda kukunja kama kawaida. Hii ni mikono yetu miwili, tutaikunja namna hiyo, na baada ya kuikunja sasa tutachukua vipimo vyetu. Urefu kabisa wa huu mkono wa hichi kitambaa ni 30, unaona? Kwa kitambaa chetu kinaishia hapa kwenye 30, lakini kawaida mkono wetu unatakiwa uwe na 23. Kwa hiyo tutapima 23 yetu inapoishia, ambayo ni hii hapa. Huu ndio urefu halisi wa mkono wetu ambao ni 23. Na baada ya hapo sasa tutapima huku kama inchi 5 hivi. Hapa ni inchi 5, naona? Kwa hiyo hii ni inchi 5, na baada ya hiyo inchi 5 tutashuka kuelekea huku. Hii ndio 23 ya mkono, na kwa kawaida huwa tunapima hivi kushuka ule mkono wa kawaida tu wa shati huwa unashuka namna hii, naona? Kwa hiyo ingekuwa mkono wa shati ungeishia hapa vipimo vyetu, na huku chini ambayo ni 9 sawa sawa na 4.5. 4.5 iko hapa, tunaweka na inchi moja ya kushonea hapa. Kwa hiyo tungeunganisha kutoka hapa kuja hapa mpaka hapa. Kwa hiyo huu ni mkono wetu wa shati, ungetoka hapa hadi hapo kaishia, lakini kwa sababu ni wa marinda, kwa hiyo huwa tunaongeza vipimo huku. Hapa tumeongeza inchi 7, 23 tukaongeza 7 ikawa 30. Huku juu tukapima inchi 5 kutoka hapa hadi hapa ni 5, na baada ya hapo sasa tutaunganisha kuja kwenye mkono wetu huku, naona? Kwa hiyo wakati wa kushona tutatengeneza marinda yetu, tutatengeneza marinda na tutahakikisha tunabakiza upana wa 10 ambao ni wa kwapa. Kwa hiyo tutakata kama tulivyochora. Naona? Kwa hiyo huu ndo mkono wetu kama tulivyoutengeneza hapa, na huku tutakata, tutaweka alama. Naona?
Baada ya hapa sasa tutagundisha mkono wetu na tutaweka na stiff, tutakazia. Unaweza ukaweka nusu ili huku kwa juu pawe pakavu, yani pagumu, au unaweza ukaiweka stiff kwenye mkono wote, na baada ya hapo tutaweka laini na tutashona mkono wetu.
Baada sasa ya kuvikazia, tumepitisha uzi kuanzia hapa kuja hapa, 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 tumezungusha uzi mpaka mwisho. Baada ya hapo sasa, kitakachofuata tutapima mkono wetu ambayo kwa hapa inatakiwa iwe 10. Tutapima hapa inchi 8 kwanza, tunazitoa mpaka hapa ni inchi 8. Kwa hiyo kutoka hapa katikati mpaka hapa tutaweka marinda yetu, na haya marinda yanatakiwa yaje yaishie kwenye inchi 2 ili iwe jumla iwe 10 ambayo ndo upana wa kwapa letu. Kwa hiyo marinda yanatakiwa yaishie kwenye 2 kutoka hapa hadi hapa iwe 2. Kwa hiyo 2 kujumlisha hii hapa itakuwa ni 10, na 10 ndo kwapa letu. Kwa hiyo tutafanya huu upande hivi na huku hivyo hivyo tutafanya, tutapima 8 inapoishia, 8 inaishia hapa, na kutoka hapa mpaka hapa katikati tutaweka marinda, na hayo marinda yanatakiwa yaishie 2.
Na huku nako tutafanya hivyo hivyo. Tutapima 8 inaishia hapa. Kutoka hapa mpaka katikati tutaweka malinda, na kutoka hapa mpaka hapa 8 inaishia hapa, hapa mpaka hapa tutaweka malinda yaishie 2. Kwa hiyo mkono wako wote ule, kama labda ni mkono labda hata mfupi, kwa hiyo unapima kwanza kwa palako, labda kwapa lina 9, kwa hiyo unapima kwanza ile 7, alafu ile inchi 2 unaitengenezea malinda. Kama kwapa lina 8, unapima kwanza 6, alafu 2 itakayobaki huku au kipande kitakachobaki huku unamalizia kuweka malinda. Tutakwenda kuyashona malinda yetu. Baada ya kuweka malinda, mkono utaonekana kama hivi unavyouona sasa hivi. Kwa hiyo utakuwa namna hii, naona utaonekana namna hii. Baada ya hapo sasa, kitakachofuata tutaunga huku pembeni na huku, lakini pia huku huwa linajaajaa sana, kwa hiyo vizuri zaidi na huku unapashona. Unaona hapa hivi, unashona kuanzia hapa juu, unashona unashuka mpaka chini, ili hapa lisijaejae sana, hapa lisije likawa pana pana, au unaweza ukaamua ukauacha hivi hivi. Kwa hiyo ni option ni utakapopenda wewe mwenyewe. Ukipenda unaweza ukapashona huku au ukapaacha kama palivyo, ila mimi napendelea kupashona huku pembeni. Hebu tupime kwanza kwapa kama hapa linafika 10. Kwapa letu linafika hapa liko 10.5, kwa ile nusu tutashonea 10 tabaki, ambao ni upana wa kwapa. Tutafanya kama hivi. Tutapashona kwanza huku pembeni. Tukishamaliza kupashona pembeni, tutakuja tupashone na huku kwa nyuma. Kwa hiyo tutapima sehemu tutakayoanzia kushona. Mkono wetu kwa chini upana ulitakiwa uwe 9. Ukigawa mara mbili ni 4.5. Kwa hiyo 4.5 iko hapa. Tutaanzia hapa kushona na huku tutatoa nusu inchi kwa ajili ya kushonia. Kwa hiyo tutashona kutoka hapa tutakuja huku. Naona? Kwa hiyo nadhani mnaona, tutaanzia hapa kushona, tutakuja huku kushona. Na mkono mwingine pia tutafanya hivyo hivyo. Tutageuza kwa ndani kwanza, ambako ni hivi. Na baada ya kugeuza tutapima upana ni 9, ambao tutapima 4.5 kigawa mara mbili. 4.5 inaishia hapa. Na huku tuangalie upana uko ngapi. Upana upo 10.5. Na kama uko 10.5, kwa paletu ni 10, kwa hiyo tutashonea nusu inchi. Tutaweka alama kwenye nusu inchi ambako ni hapa. Kwa hiyo hapa nusu inchi yetu iko hapa, tutaunga kuanzia huku juu, kuanzia huku chini kwenye 4.5 kuja huku. Kwa hiyo mnaona tutashona hapa mpaka hapa na tutashona hapa mpaka hapa. Baada sasa ya kushona, tukitoa huu ndo mkono wetu. Mkono wetu utaonekana kama hivyo. Naona utaonekana namna hiyo, yote miwili itaonekana hivyo. Kwa hiyo sasa unaweza ukapenda ukaiacha hivi kama ilivyo hapa, ukaenda kupachika kwenye gauni, au ukaamua ukashona huku upande kama nilivyoonyesha kwa pembeni. Nimewaambia hii tutakwenda kuishona huko pembeni. Unaona?
Kwa hiyo sasa hapa tutanyoosha. Unaona hapa kalipoishia kakarinda hapa kwenye huu mgongo huu. Tutaanzia hapa, tutaweka rula yetu vizuri. Kwa hiyo tutaanzia hapa kupashona mpaka huu mgongo unapoishia. Unaona? Kwa hiyo mgongo wote tutautoa, aka kitambaa kalikozidi tutakashona. Na hiki pia tutafanya hivyo hivyo. Tutaangalia hili ndio linda hili hapa, ndio linda letu la mwisho. Kwa hiyo kuanzia hapo tutashona, tutaanzia hapo kupashona, tutapashona mpaka hapa. Kwa hiyo tutashona kutoka hapa mpaka hapa mgongo unapoishia, tutashona. Kwa hiyo baada sasa ya kuunga hizi sehemu, tumepashona kutoka hapa mpaka hapa, yaani kuanzia hapa hadi hapa, na huku pia tumefanya hivyo kutoka hapa juu mpaka hapa. Tutageuza mkono tuone ulivyokaa. Unaona? Kwa hiyo mkono utakuwa namna hiyo kama unavyoonekana hapa.
Kwa hiyo mpaka hii hatua tulipofikia, mikono yetu ya marinda itakuwa imekamilika. Kilichobaki hapa ni kwenda kuipachika kwenye gauni, na kama utahitaji kujua jinsi ya kuipachika, kuna video ninayotuma ya gauni ya mapande 8, solo ya mapande 8. Kwa hiyo usikose kuifuatilia ili uweze kujifunza jinsi ya kupachika huu mkono. Kama una swali, kuna sehemu hujaelewa, usisite kuuliza. Asanteni.